Kamati ya Bunge baada ya kusikia wabunge wanajua kuwa manispaa hapa Morogoro kuna tatizo kubwa la maji, na iliposikia kuwa kuna tatizo kubwa la maji, mkoa uliomba, serikali iliomba hela za kuboresha miradi ya maji. Ilipoomba miradi ya maji, na sisi kamati ya maji tukaangalia hivi ilivyo hizo hela, kamati ikapitisha pamoja na wizara, na ilipopitisha bunge ikapitisha. Ndio hii miradi mingine mnayoiona inaendelea. Lakini baada na wamesema kuwa huu mradi unakamilika mwezi wa 8. Sasa hapo ndio nawekea kigingi. Uko wapi mkuu? Mkurugenzi? Mkurugenzi, naibu waziri, hakikisha kuwa huu mradi ni agizo ya kamati. Hakikisha kuwa huu mradi kweli unaisha mwezi wa 8 kusudi wananchi waweze kupata maji. Wananchi tumewasikia. Wananchi tumewasikia mpaka sasa hivi ni shida kweli hapa Mguru wa Ndege kupata maji. Kina mama wamesema, kina baba wamesema. Na ninyi mnajua maji ndiyo uhai. Wamesema kuwa maji wanaletewa na nini? Na magari na buldoza na nini. Ndoo moja wananunua kwa shilingi 500. 500 kwa uchumi wa mlala hoi ni kazi kweli. Alafu maji ya kuchimba ni ya chumvi ambayo ni shida kweli kuyatumia. Kwa hiyo hiyo ni agizo kutoka kwa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji inayoshughulikia maji kuwa hawa wananchi ifikapo mwezi wa 8 huu mradi uwe umekwisha, waweze kupata maji safi na salama. Hiyo ndiyo agizo la kamati.
Nipende kusema tu kwa niaba ya wizara kwamba tunaendelea kujituma na kusisitizana sisi kwa sisi kutumia zaidi force account ili tuweze kupata matokeo makubwa na tuweze kuwafikia watu wengi kwa kupunguza gharama sana. Kwa hiyo sasa hivi hapa badala ya kupata tenki moja, ina maana tuna uwezo wa kupata matenki mawili. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba huduma ya maji itaendelea kuwasogelea wananchi wengine ambao wangeweza kukaa na kusubiri bajeti nyingine, lakini kwa kuweza kupunguza hiyo gharama, basi shughuli zitakwenda vizuri. Kama wizara, lengo letu ni kuona kwamba tatizo la maji linakwenda kukoma, tatizo la maji linakwenda kuisha, kama sio kupungua kwa asilimia kubwa sana. Tunataka ibaki kuwa ni historia.
Changamoto kubwa ni uvamizi wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnavyofahamu, Morogoro imebarikiwa mito mingi inayotiririka takriban mwaka mzima. Pamoja na baraka hiyo, bado kuna uhaba wa maji kutokana na mito hiyo kuvamiwa na kusababisha ugumu wa zoezi la uratibu wa maji yanayotakiwa kufika kwenye makingio ya maji kwa ajili ya wananchi kuwa ni mgumu. Changamoto hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza kutatuliwa kwa kufanya maeneo ya mito mikuu iliyopo manispaa kuwa ni tengefu, ambapo sheria namba 5 ya usimamizi wa rasilimali za maji inampa Mheshimiwa Waziri wa Maji nguvu ya kisheria kutekeleza.